Zangu,
Tunakwangua.
tunakwenda kwenye utamaduni wa kipwani kwa ajili ya tarehe 2. Kwanza lazima upige jezi, lakini la pili, msuli unafungwa hivi. Umeona hivi tunavyofanya hivi, alafu unauleta hapa. Msituvalie misuli baadaye mkawa imeanguka. Hapa ukishauleta unaupeleka hapa, unaupeleka tena ya pili hapa. Umekaza, haufunguki hata kwa bahati mbaya. Hapa naweza nikacheza hata kibisa hapa. Umeona hivi hapa, sio msuli hapa. Lakini sharti la pili, ndani usivae kitu, tatia aibu. Msuli ndani uvae kaptula, uwe kama ulivyozaliwa, ndiyo sharti la msuli. Msuli tena utakiwi ndani umechukua pensi lako la jinzi. Tumekubaliana twende na msuli day, lakini ndani sharti usiwe na kitu. Ndio si nataka utamaduni wa pwani, Sheikh. Utamaduni wa pwani ndio utamaduni wetu. Huwezi kuvaa seruni tena ndani umechukua kijinzi chako umekifumbata. Na siku hiyo kofia, kwa watu watakaojaliwa kuvaa kofia, haivaliwi kama kawaida hivi. Kofia lazima ivaliwe. Aidha kuna uvaaji wa aina mbili. Kuna mmoja akasema tuwaonyeshe bwana, mbona sisi watu wa pwani. Hii inaitwa tano moja. Kivaa hivi inaitwa tano moja, yani uvaaji huu. Alafu kuna huu inaitwa aliwi mtu. Navaa kikuva, mnakuwa kuva, alafu naichukua kofia unaibandika tu na pap. Yaani wewe usitumie nguvu kubwa, bandika tu pap. Inaitwa aliwi mtu. Alafu ndio na kwa umeona msuli kwa umevaa umefunga vizuri. Hapa simuona. Sasa sio msuli unaenda kuufunga baadaye, kwa sababu na nimwambia kina Kamwe na kina Priva na watu wote, unakaguliwa ticket kama una msuli, tuhakikishe ndani una kitu. Kama unacho kitu uingii, kwa sababu unavaje msuli hapo ndani una kitu? Na waonya ndugu zangu, unaupiga si unaona kitu hiki hiki unakifunga mara mbili, unatembea. Makuli wa zamani, madobi wa zamani, watu walikuwa wanauza kahawa mjini, wauza kahawa wanatembea madeli, wote walikuwa wanafunga, wanavaa seruni hii. Kwa hiyo ni vazi letu la pwani, tumeruhusu livaliwe na nchi nzima, lakini sharti kuu ndani usiwe na kitu, uwe aura. Waarabu wanasema aura tupu kama ulivyozaliwa. Haya, asanteni, nadhani nishawaelekeza namna ya kuvaa seruni. Kwaherini.